Lakini ana dhamana ya kwamba kuna watu wanahitaji kujua dini yao, na anataka afikishe ujumbe kama Mwenyezi Mungu alivyotaka mwenyewe, watu wafahamu dini, Mwenyezi Mungu awe radhi kwamba yeye kafikisha vizuri sana. Basi hapo patamtosha mtu kujua kwamba du, kazi hii kumbe bora pakti za saruji mtu aziweke mgongoni kwa mtu zitakuwa laini kuliko hiyo kazi yenyewe. Mtu akipewa ataonekana kwenye maisha mtu wa kawaida, lakini hali alionayo si ya kawaida, hana raha yoyote kwa hakika, yuko katika majukumu mengine kabisa, majukumu ambayo ni makubwa mno. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake hapa, min abai risala, Mwenyezi Mungu amekuondolea katika mgongo wako mazito mazito ya ujumbe, katika mizigo ya ujumbe, hata tubalighaha, mpaka ukaweza baadaye kufikisha ujumbe. Lakini mwanzo ilikuwa ni kitu kigumu. Anatoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika majabali ya Hira. Nini kapambana nacho Hira pale? Na kwa nini iwe vile? Ni vyema kujiuliza kwa nini iwe vile, mateso yale yote ya nini yale? Anasema wakati niko jabali la Hira pale, ndo mtume tena Mwenyezi Mungu mwenye kamsababishia pale pahala eneo lile ndo ampeleke malaika. Amemtoa kwa watu, ameweka peke yake peke yake, fikra zake zile kwamba peke yake, anachukia mambo wanaofanya wazee wake. Siku ya siku kutimia, anateremka malaika pale, na malaika ameteremka kwa sura ya kimalaika tu, nani, sura ya kibinadamu tu, sio sura ya kimalaika. Na laiti kama ingelikuwa ni sura ya kimalaika, mambo ingelikuwa mengine kabisa. Anakuja na dasturi na tabia sio ya kawaida, anamkamata kiumbe mwenziwe, kamzidi nguvu, na huku anamwambia kwa lazima, ikra, asoma. Muhammadi anajitetea kwa mshughuliko mkubwa na kwa mshtuko mkubwa, na hafahamu nini kinaendelea pale pahala. Kwa nini kwa nguvu? Kama amekuja na ilmu sikumsomesha tu, na kuona umekaa peke yako, jamaa zako kule wamepotoka, wanaabudia masanamu, basi wewe imekuwa vyema kujiweka huku, nimekuja mimi kwa ajili ya ujumbe maalum na Mola wako kanituma nikufundishe. Lakini kwa nini yakawa mambo ya kutumia nguvu na vishindo? Kwa nini? Kwa sababu ile kazi yenyewe ni nzito, atapambana na magumu, na hatakiwi mtu kuwa mlegevu mlegevu, anatakiwa apate sulbu mwanzo, halafu mambo yote yawe rahisi baadaye. Anatakiwa mwanzo mtu apate sulbu, apate kazi ngumu, apate matusi pengine kwa watu, kuna kugomewa, kuna kila kitu, kudharauliwa, kutukanwa, lakini baadaye unakuja ushindi. Atakuja kuona raha mtu wakati mwingine baadaye. Wale wote waliomtukana, waliomdharau, wanamjia mmoja baada ya mmoja kumtaka samahani, hatuja kujua, hatukukufahamu unachokifanya, kumbe mwenzetu ulikuwa uko mbali, watuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tukifata mambo yetu tuliokuta nayo kwa wazee wetu, tukikuona khabithi sana, tukikuona mbaya sana, ukitajwa pahala natema mate mimi kwa ubovu ulionao, lakini sasa nakuelewa vingine kabisa. Watakujia mmoja mmoja baadaye watu hawa baadaye, lakini mwanzo unapoanza mambo magumu sana. Nabii Muhammad kabinywa, anasema nafsi yake, mkamato alomkamata Jibrilu, faghattani shadidan, akankamata kwa nguvu, hata dhanantu annahu almautu, wallahi nilidhani kwamba sasa nakufa. Amekwisha kucollapse, pumzi zake ziko juu, kabakisha pumzi kidogo. Hatta dhanantu annahu almautu, mpaka nikadhani kwamba hicho sasa ni kifo kinakuja, lakini baadaye ananiachia kidogo. Mimi ninatweta na hema na naambia, lakini mimi ma ana biqari, unanihangaisha bure, mimi si msomaji ninakotoka. Sasa Jibril hajui kama Muhammad si msomaji, anajua na katumwa maalum. Lakini jambo lenyewe, taaluma yenyewe, kitu chenyewe ambacho anataka kupokea, apewe, apokee, ni jambo kubwa sana, zito sana, jambo kubwa sana, halitaki kupokea kizayazaya, uwe serious. Na ndiyo maana mwalimu Anapokuwa mwadilifu katika mambo kama haya, anakuwa si mwenye kuchekacheka anapoifikisha taaluma hii kwa watu. Ukimtokezea utafikiri labda anagombana, anapigana, anatukanana na watu kwa vile namna anavyokuwa, kwa sababu ni mambo makubwa sana. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume alipoelewa kwamba kanibana Jibrili mpaka takufa, yeye habani watu mpaka wafe, bali akihutubia sasa anakuwa vipi? Ihmarat ainahu, macho yanapiga wekundu. Wa ala sautuhu, na inapanda juu sauti yake, hazungumza kinong'ona kichekacheka hivi. Washtadda ghadhabuhu, na ghadhabu yake inapanda, utadhania kahamaki, kumbe anazungumza na watu kwamba fanyeni wema, wacheni ubaya. Anazungumza na watu Waislamu. Hata kaannahu mundhiru jaish, ukimtokezea ukimkuta Muhammad anazungumza na watu dini, utadhania analionya jeshi la askari kwa ajili ya vita, na anawaambia askari hao kwa mfano, sabahakum wa masakum, watakufikieni asubuhi yenu kukicha asubuhi kesho maadui wanakuja kupiga katika mji wenu, hawatobakisha hao watoto wachanga, wanawake, watanajisi ukoo mzima, nyumba nzima, kaeni tayari. Ni kwamba wanakuja sabahakum wa masakum, utadhania Mtume analionya jeshi la askari. Na yeye anakumbuka alipofanyiwa na Jibrilu, kafanyiwa kishindo kikubwa sana siku ya mwanzo kuteremka malaika kwake yeye, iqra ma ana bikari. Halafu baadaye tena alipoonekana kwamba sasa moyo wake ushaelekea kwa jambo gani atakalopewa, kishaona uzito wake, kishindo ni kipi, sasa anampa tena iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Yakaendelea hayo kama tunavyosoma katika tarikhi, tunayajua hayo maarufu sana mambo hayo. Kwa hakika baadaye mjumbe wa Mwenyezi Mungu ilibidi akumbushwe, wawadana anka wizraka, na tukatua mzigo wako ambao ulikuwa ukielemea kwenye mgongo wako. Faja'alana, tukajaalia sisi atabligha, kule kufikisha kwenyewe, tukajaalia ya kwamba itokezee jambo hilo, alaika, juu yako iwe sahlan, wepesi tena. Sasa tukajalia ufikishaji wepesi, lakini mambo yameanza vigumu sana, na hata wakusema naye ilikuwa tabu kumpata kusema naye na kumsikiza nini anasema Muhammad. Ameanza kwa watu mmoja mmoja kwa siri, na hali ilikuwa ni ngumu sana, maana jambo lenyewe gumu sana, kuwaachisha watu kuabudia miungu yao na Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa awe ni mmoja tu, ilikuwa ni vita vikubwa sana, mpaka damu ikamwagika ardhini kwa jambo hilo. Kwa nini Mwenyezi Mungu awe ni muabudiwa mmoja? Ilibidi damu imwagike. Na jambo la kutisha ni kwamba watu wake wa nyumbani ndo waliosimama vibaya zaidi kuliko watu wengine wote wale, maami zake mwenyewe. Yule ambaye jina anajulikana kwa Abu Lahabi, yeye ndo katamka maneno mabaya sana kwa Muhammad mwanawe. Na tizama, huyu Abu Lahabi alimpenda sana Mtume kiasi ambacho ile kumjia habari tu kwamba Bibi Amina mke wa marehemu Bwana Abdullah baba yake Mtume, Bibi Amina amejifungua mtoto wa kiume, ile furaha yake haisemeki, shuka zinapita zikimdondoka, anazuia kwa mkono, anakimbilia kwa mwana Amina kumuona huyo mtoto aliozaliwa yukoje, sura yake ikoje, kuja kumtupia macho anamuona amepita mule mule kwa Makureshi, mwana kindakindaki, kachukua kila kitu. Basi ile furaha yake anamwambia mtumishi wake, mtumwa wake, mjakazi wake, we kuanzia leo huru, kwa ile kuniletea habari hiyo tu. Lakini mambo ya kushangaza ametokezea kwamba yeye ni adui yake mkubwa Muhammad, baada ya mtume kuwa mtu mzima sasa. Ati mtoto mdogo alikuwa wakati mdogo anaweza kusema uongo, anaweza kufanya hivi akadanganya, maana mtoto. Lakini alipokuwa mtu mzima miaka 40 sasa anaonekana ni mtu kaja na ubaya na kaja kugombanisha watu. Alifika kumtamkia maneno ya kumlaani, anamwambia tabban laka ya Muhammad, laana iwe upande wako Muhammad. Hayo ndo maneno unaozungumza na wazee wako we, kutukana waungu wako we, waungu wa jadi. Tabban laka ya Muhammad. Ilibidi Mwenyezi Mungu amliwaze mtume wake kwa kuteremsha kwenye Qur'ani maneno ya kujibu laana hii. Mwenyezi Mungu alimwambia usishughulike Muhammad, siye wewe utolaanika.
Tabbat yada abi lahabin, iliyolaanika na kuangamia ni mikono miwili ya ami yako. Usiniulize kitu kuhusu ami yako. Najua kwamba damu nzito kuliko maji. Hapa niachie mwenyewe, ni mgomvi wangu, tunagombana kwa ajili ya imani. Sasa binafsi kuntukania mtume wangu kama wewe ni jambo jingine hilo, niachie niseme nitakavyo. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu, niachie niseme nitakavyo kuhusu ami yako, ni kwamba ninampopotoa, nitamfanyia vya kumfanyia, tutakutana kwenye jahannam kule. Tabbat yada abi lahabin, iliyoangamia ni mikono miwili ya Abi Lahabi, na sio mikono miwili tu, watabba, na ameangamia mwili mzima. Na ninakwambia hukumu naikata kabisa. Ma aghna anhu maluhu, haiwezi kumsaidia mali yake, wama kasaba, na wala alichokichuma. Nakata hukumu kabisa kwa ami yako Muhammad. Angalia uzito ataupata vipi mtume Mungu hapo. Hukumu inakatwa na Mwenyezi Mungu. Sayasla naran, ami yako ataingia motoni, na moto wenyewe dhata lahabin, wenye kutoa ndimi kama moto wa welding namna yake, unatoa ndimi zinapenya mpaka kwenye moyo, mkali mno moto wenyewe. Si peke yake, wa mraatuhu, na yule mkewe ambaye akiitwa Ummu Jamila, huyo mkewe ami yako anakuwa na yeye ni mzee wako vile vile. Basi na mkewe nishahukumu moja kwa moja. Tizama Mwenyezi Mungu hukumu hii alivyoitoa, haikumpitikia kabisa yule Abu Lahab kwa kifikra za binadamu tu, ili kuchallenge Qur'ani. Kama hukumu ishatolewa, mimi nitaingia motoni, mbona ninasilimu basi sasa hivi? Haikumpitikia silimu, bali alizidi kuichukia Qur'ani zaidi na alizidi kumchukia Muhammad zaidi, ikawa ithibiti tu hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa, sayasla naran dhata lahab wa mraatuhu hammalat alhatab, na mkewe mbebaji wa kuni za fitina kwenye kuuwashia moto Uislamu na kumchukia mtume. Mke huyo, mwanamke alikuwa mbaya huyo, alikuwa anatega vigae na miba katika nyumba ya Muhammad, ili akitoka akiweka mguu tu aingie kwenye hilaki, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akimhifadhi mtume wake. Wa mraatuhu hammalat alhatab fi jidiha, katika shingo yake mwanamke huyo hablun, kutakuja kuwa na kamba motoni, au pale duniani kulikuwa na kitu kikimkera sana kuhusu Uislamu, min masad, kitu ambacho kikimkatakata pale. Fi jidiha hablum min masad. Hii kwa hakika imekuja maalum kwa ajili ya kuondosha mzigo kwa mtume Mwenyezi Mungu. Mwanzo kazi ilikuwa haifanyiki. Hatatna anka ma kunta tatasawwaru min wujudi dhunubi, kuna baadhi ya mambo mtume alikuwa akiyafanyia picha kwamba labda imetokezea madhambi kafanya kwa Mola wake, wa maasi, na kwamba labda amefanya maasi makubwa sana kwa Mola wake, jambo ambalo athqalat kahilaka, likielemeza mgongo wako Muhammadi, wa at'abaka, na likitaabisha kwako nafsaka, nafsi yako. Sawaun, hayo mambo ni sawa sawa, ile aya inafanya kazi tena milele. Sawaun kabla kana kabla nubuwa, ni sawa sawa ilompitikia mtume hayo kabla ya utume, am baadaha, au baada ya utume. Kwa hakika tafaluhu khilafu aula, akifanya yeye anavyojiona kinyume na jambo lilokuwa bora zaidi. Wa huwa la yattafiqu ma'a sumuwi qadarihi, ma'a sumuwi qadarika, anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa haiwafikiani na ukubwa wa cheo chako Muhammad kuwa wewe na kama hiyo. Tukaona kwamba tuondoshe mzigo wako, tusamehe dhambi zako, na si dhambi tena imekuwa. Warifaati manzilatika, na utukufu ulionyanyuka cheo cha daraja yako, wa uluwi sha'anika, na kutukuka jambo lako. Kal idhni li ba'dhi almunafiqina, madhambi hayo sura inamjia mtume kwamba Mola wangu atanifanya nini mimi, kama alipotoa ruhusa kwa baadhi ya wanafiki kwamba wasende katika jambo la jihadi. Kal idhni li ba'dhi almunafiqina bitakhallufi anil jihadi fi mawqi'ati Tabuk, wamemjia wanafiki changu nzima, ya Rasulullah, majumba yetu yako hivi na hivi na hivi, mimi nauguliwa na mtume anakubali udhini. Ilikuwa ni kosa kubwa. Mola wake baadaye anamlaumu, lima adhinta lahum, kwa nini ukawaruhusu watu na usingojee hata yatabayana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Ilikuwa ni kosa kubwa, baadaye ilibidi ashambuliwe. Sasa akawa anajibana mtume wa Mungu, kifua chake inakuwa dhiki, nimefanya jambo gani mimi? Mfano wa kuruhusu wanafiki wasende katika vita vya Tabuki. Na vile vile jambo la pili, Wa qabuli alfidai min alasra, na pale alipokubali kwa raia wengi kwamba wachukue fidia kwa mateka wa Badri waliowapata 70 wale, Mtume aliona ya nini kuuawa hawa? Hawa ni wenzetu, hawa ni jamaa zetu, hawa siku moja watatambua haki, wasilimu. Ya nini kutoa roho zao? Ni kwamba tuchukue fidia na dini yetu haina pesa, baadaye anakuja kusilimu hawa. Mtume aliona kwamba bora achukue fidia. Kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kosa lile. Zilipoteremka aya za Qur'ani, kwa hakika mtume wa Mungu alikuwa taabani kwa hakika. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi, haiwezi kuwa kwa mtume wa Mungu achukue teka katika wakati kama huu, vita vya mwanzo ndio kwanza anapigana hivi. Ngoja kwanza mpaka mtume wa Mungu apate uzito katika ardhi. Akalaumiwa. Na mwisho katika lawama, laula kitabun min Allahi sabaka, laiti kama si maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo ametangulia nyuma, lamassakum fima afadhtum adhabun, fima akhadhtum adhabun adhim, ingekushikeni kwa mlichokipokea cha fidia adhabu kubwa sana. Mtume alimwambia Saidina Umar, kama ingeteremka hilaki ya Umar, we ungepona peke yako, tungeangamia mimi na Abubakari na wengine kwa kosa letu la kuchukua fidia, tumekosea. Wala abusi fi wajhi al-a'ma, na kuna kitendo cha kukunja uso kwenye mbele ya uso ambayo kipofu Ibn Ummi Maktum anamhamakia bure. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akizungumza na wakubwa waheshimiwa Kikureshi, katokezea maskini Abdullah ibn Ummi Maktum anataka kujua dini yake. Kila akisema ya Rasulullah na wasiwasi na jambo kadhaa kadhaa, Mtume anazungusha uso na kahamaki, kwa nini anakuja kuniingilia kati katika wakati kama huu? Yale kwa hakika ndani ya sura yake Mtume kwenye moyo wake alikuwa akipita kila mara kwamba amefanya madhambi makubwa, lakini Mola wake anamwambia wa wada'na anka wizraka, na tukatua kwako mzigo wako uliokuwa unakuhilikisha kwenye mgongo wako. Ilikuwa jambo kubwa sana hiyo. Wakila, na pamesemwa vile vile mufasirina, almuradu, madhumuni yake hapa, hatatna anka himla a'bai nubuwa, tumeteremsha chini tukatua kwako wewe ile mizigo ya mizito ya utume wa risala na ujumbe. Kwa hivyo fasahalnaha alaika, tukafanya kuanzia wewe umeanza kazi hii kidogo kidogo ukapata wepesi, tukafanya kazi iende kwa ulaini, hata tayassarat laka, mpaka ikageuka badala ya kuwa ni ngumu ikawa ni nyepesi, wakawa wanaingia watu fi dini llahi afwajan afwajan, wepesi kabisa mtume kapata baadaye. Lakini mwanzo ilikuwa pata shika nguo chanika, toka roho toka roho nyingine vile vile. Kwa hakika akistahiwa yeye peke yake Muhammad, lakini kila alojitokeza kumwamini ni kwamba anateketea lazima. Jambo lilianza kwa uzito, lakini baadaye ikawa ni wepesi, wepesi wa ajabu kabisa. Mpaka sasa hivi duniani, Faransa kote kule Faransa hivi sasa Uislamu umekamata kasi. Hakuna mtu anaokamatiwa upanga wala silaha yoyote. Ni kwamba wenyewe Faransa kwa hakika wameamua tu kwamba hapa ndo penye ukweli. London, uzunguni kote Ulaya, unasara Ukristo unakataliwa na wazungu wenyewe, na kwamba majumba ya makanisa, maibada yale majumba ya ibada kama makanisa hayana waumini wa kuingia ndani kupoteza wakati, ni kwamba inabaki majumba matupu. Waislamu wameyanunua mengi na wameyageuza misikiti, wamechonga, wameyatengeneza kama namna msikiti vile, wanasalia watu. Yote hayo ni nini? Wawadana anka wizraka, inakwenda hiyo ila an takuma saa. Wawadana anka wizraka, na tukatua chini kwako wewe Muhammadi ule mzigo wako uliokuwa, alladhi, mzigo ambao anqadha dhaharaka, uliokuwa ukivunja uti wako wa mgongo kwa namna ya tabu na mashaka ukipata. Mtu kuambiwa hamu yake wazi wazi na Qur'ani kwamba anaingia motoni, dogo hilo hapo pahala. Kama si utume wa Mungu wa kweli, basi angeachilia mbali kwa namna kama hiyo, basi vile vile, lakini ilibidi la milele la kweli, ilibidi astahamili, na huku anajua hakika kwamba Abu Lahab anakwenda kuunguzwa motoni. Lote hilo si kitu, huyo sikakataa moja kwa moja. Kuna Abu Talibi, babake Sayyidina Ali, ambaye yeye ndo alomhami Nabii Muhammad, yeye ndo aliokuwa akimlea na kumlisha, na mwisho akamtamkia maneno madhubuti sana. Alipomwona mwanae madhubuti, naye vile vile ikabidi amfuate. Alimwambia, sikiliza Muhammad, yale nilokuambia kwamba turudi nyuma kidogo, hawa Makureshi hawa wabaya sana, watakuja kutuadhiri siku moja, hawa washanjia mimi hapa mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho ananiambia mimi nikutelekeze wewe akakuue.
Na wanipe mimi mtoto Walid bin Mughira, manake itakuwa ni chenji ya mtoto kwa mtoto, sili hasara mimi. Nami nimekataa, nimewaambia mna nini nyie? Nikupeni mwanangu mkamuue, halafu nikuleleeni mwanenu, nimlishe hapa, nikimvika hapa, nikimfunza hapa. Kwa hivyo nikawakatalia Muhammadi, lakini nakwambia jambo moja, hebu akubalie kutakuwa tukania waungu wao, hebu fanya walitakalo, nenda kaabudie masanamu. Kwani kweli bwana, nenda kawadanganye tu kwa siku moja, wao wataabudia Mungu wako kwa mwezi mzima. Jitokeze kwa mwezi mmoja, wao wataabudia Mungu wako kwa mwaka mzima. Si unaona basi utapata nafasi ya kuona nini kutangaza nini sawa sawa. Mimi nahisi kwamba hawa jamaa hawa bwana washavinjari, na iko siku mimi ninavyojua watovu adabu watanifedhehi hao mimi. Mwanangu, ninahisi kwamba bora urejee nyuma kidogo, kuna baadhi ya mambo usiseme seme. Bwana Mtume akamwambia ami yake maneno mazito, akamwambia wallahi ya ammi lau wadau shamsa fi yamini walqamara fi yasari, ami yangu kuanzia leo kama uchana cha mkono basi bora iwe basi nitahama na mimi hapa vile vile. Mimi hawa kama wataweka jua kama unavyojua katika mkono wangu wa kulia kiganjani hapa nitakamata jua, walqamara fi yasari, na mwezi waweke kwenye kiganja changu cha kushoto. Ala an atruka hadha al-amra, juu ya kwamba mimi niache jambo hili. Wallahi ma taraktu hadha al-amra hatta ahlika dunahu, mimi sitoacha ami hivi mpaka nife katika kutetea jambo hili. Ami yake alipoona ushupavu huo akamwambia, basi mwanangu, sasa nakwambiaje, pasua wazi wazi, eleza, nilikuwa nakupima tu nakutizama tu, utakuwaje? Mimi nakwambia lan yasilu ilaika bijamaihim, na mimi nasema kwamba hawawezi kukufika na wingi wao walionao. Nitapigana na uzee wangu ulivyo, nitasukuma mimi dharuba ninazoziweza katika uzee wangu huu, na nitawashinda, nitajikokota, nitajitetea na nitapigana nao. Lan yasilu ilaika bijamiihim hatta uwassada fi turabi dafina, mpaka nifukiwe kwenye ardhi hali ya kuwa nishakufa. Labda nifukiwe mimi hapo tena watafanya la kulifanya kwako wewe, mimi nishakufa wakati huo. Na nakwambia mwanangu, sikiliza, walaqad alimtu, mimi ninajua hakika, bi anna dina Muhammadin, ya kwamba dini ya Muhammadi min khairi adyani albariyati dina, ni katika bora ya dini zote katika ardhi hii, najua hivyo. Lakini wapi uchungu aliokuwa nao Muhammad hapo takuwaje? Kwamba ami yake alikuwa amekataa kutamka la ilaha illa Allah, jepesi mno lilikuwa, na aliyaweza mazito mno, akaliacha jepesi kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya kulinda cheo chake, akaha kutamka shahada hiyo. Unamuona mtume wa Mungu atakuwa vipi hapo? Ilibidi aondolewe mzigo uliokuwa ukivunja mgongo wake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Tunaacha kwanza aya hiyo, wa wada'na anka wizraka. Inshallah tutakapokuja pamoja na alladhi anqadharaka, tutakuja inshallah darasa ijayo tafsiri kuingia katika aya.